Ngoni. Tena tuna njaa imetufika hapa chini ya roho. Ha? Tunasema mabonde anopewa Bwana Muhindi apunguziwe kupewa, na sie tuna njaa. Na wewe Muhindi anopewa hana hata bei, shilingi 700 pesa. Tushachoka, kashindwa Muhindi atupe mabloki yetu tulime. Maana kama yeye kashaiona 7,000 pesa, basi naende akatumie huko huko kwao, sie tushachoka. Na mpaka sasa hivi kanaongezwa mabloki huko nguli huko kote kashachukua yeye. Ukajajichagaza hapa kanapewa Muhindi, hapa kanapewa Mchina, sie tutakwendea wapi? Na 200 hiyo ukiipata we utaenda itumia nini kama hujalima? Jamani, tunaomba Mheshimiwa Muhindi apunguziwe mua. Alipopewa kashapewa tena, pengine basi. Na shilingi 7,000 tunamuomba atuzidishie bei. Nyuso zishakunjana kwa shilingi 7,000. Tunakwenda kufanya kazi, hatuna hata maziwa, hatuna hata chai. Tunarudi 7,000 hiyo, tunarudi magharibi kama ja saa hizi, sikufichi. Saa hizi tunaingia nyumbani hatutaki hata chai, tunalala kama mapunda, sikufichini. Leo kwa shilingi 7,000 hii tunakuomba mheshimiwa, tena tunakuangukia, Muhindi apunguziwe. Kama yeye ashaiona pesa kubwa, apeleke kwao akatumie kwa shilingi 7,000. Sisi tumechoka, bora tupe mabonde yetu tukamuombe Mungu. Mwenyezi Mungu atakupa japo nusu kipolo, utaanika na watoto, utastirika na maisha. Lakini huu ni mtihani uliotuangukia Kisongoni. Tuna njaa, maana wengi wajane, wengine hawana waume, wamefiliwa na watoto 4, 5, 6, tutapeleka wapi? Je, ukawachukua wale ukawapeleka kondeni, Mwenyezi Mungu atakujalia, atakutilia riski, utakula na watoto.
Jambo jingine lilikuwa ni suala la mabonde ya neno lilotumika mabonde ya muhindi yapunguzwe ili wapewe wananchi kwa ajili ya kilimo. Naomba niseme yafuatayo kabla ya kujibu moja kwa moja suala lake. Na ninaloomba niliseme, naomba nitoe maelezo ya jumla. Alisema neno zuri sana dadangu hapa. Alisema tuna njaa, ndivyo dadangu eh? Na neno tuna njaa lina maana pana. Moja ni kwamba wanakosa kulima pengine mpunga, ndio maana hawawezi kupata chakula. Lakini la pili ni kwamba bei vyakula vimepanda bei. Pia nayo ni hoja ya kuwa tuna njaa. Kuna mahali nilienda nikaambiwa pembe lipunguzwe bei. Lakini kwa nini limepanda mpaka 2600? Ni kwa sababu ya ongezeko la bei ya thamani ya dola na kushuka kwa thamani ya pesa ya Tanzania. Kinachofanyika, kwanza ilifanyika kazi ya kutambua mabonde tulionayo ili kuweka uwiano baina ya mchele na sukari katika uzalishaji wake. Dhamira ya kuweka uwiano huo ni nini? Ni kumpunguzia mzigo mwananchi kwenye gharama za kilimo na kupata tija kubwa. Upande wa pili, kupunguza gharama ya bei ya vyakula ikiwemo sukari. Ili huyo mnaoita muhindi, lakini mimi nasema hicho kiwanda cha sukari kiweze kuzalisha sukari ya kututosha, angalau kutusaidia. Kwa sasa tujue tu wananchi kwamba sukari inayozalishwa sasa kwa mwaka ni tani 8,000. Mahitaji yetu ya nchi nzima kwa maana ya Zanzibar ni tani wastani wa 30,000 hadi 35,000 kwa mwaka. Uwezo wa kiwanda kuzalisha, kiwanda kina uwezo wa kuzalisha kwa mwaka tani 24,000. Ili kiweze kuzalisha tani 24,000 wanahitaji ekari 2700 za ziada. Na hayo yakifanyika yote, faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba wao kwa sasa wanao uwezo wa kuuza sukari Kwa wastani wa shilingi 2000 kwa kilo. Lakini sukari inayouzwa dukani sasa hivi inauzwa kwa wastani wa kilo shilingi 3000. Sasa ili tupunguze hiyo bei, maana yake tuongeze uzalishaji wa hiyo sukari. Nini tunawaahidi wananchi? Ahadi yetu kwenu kama serikali, hatutamwacha mkulima yoyote wa mpunga ambaye halimi mpunga. Wote watalima mpunga, wote. Na kwa nini tunawaambia kuwa hatutamuacha? Kwa sababu hivi sasa tunakamilisha, nadhani mwezi huu ama ujao tunakamilisha na tutakabidhiwa vitalu vya ukulima wa umwagiliaji Kilombero, kwa maana ya maeneo ya Mwembe Mpunga na mengineyo. Na hapa katika eneo la Kibokwa tayari tuna vitalu karibu 195 ambavyo hivyo sasa kuna muulizaji aliuliza hapa, mkulima wa bonde la Ukweli Bora, ipi hatima ya wakulima wanaolima mpunga kwenye eneo la bonde la Ukweli Bora? Hatima ya wakulima wanaolima mpunga kwenye bonde la Ukweli Bora ni kupewa vitalu vya kulima ukulima wa umwagiliaji kwenye eneo la bonde la Kibokwa la jirani yake, na wataweza kulima mpunga hapo wenye tija zaidi ya walivyokuwa wakilima awali. Afisa kilimo amesema hapa, ekari moja ya kawaida inakupatia wastani wa polo 7 na 8 kwa mwaka mara moja. Kiploti kimoja cha robo eka cha kumwagilia kinakupatia polo 16 mara mbili kwa mwaka. Wapi kuna faida jamani? Kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo nimwambie tu ndugu yangu kwamba hatutamwacha mkulima wa mpunga yoyote abaki bila kulima mpunga. Sisi tunahitaji wazalishe, lakini wakati tunaongeza uzalishaji wa mpunga, kadhalika tuongeze uzalishaji wa sukari. Dunia nzima sasa, kila nchi inahangaika kujitegemea kwa chakula, na unapojitegemea kwa chakula, maana yake unawapunguzia mzigo wananchi wako wa bei, wa mfumuko wa bei za vyakula. Unapotegemea chakula kutoka nchi nyingine, hapo ndio unaposikia watu wanaandamana kwenye nchi kwa sababu ya nini? Kukosa chakula, hawana uwezo. Kwa hiyo ndio maana mnaona kwamba kuna uwiano unaolingana kati ya kilimo cha mpunga na kilimo cha mua.